Mimi nitawasalimia tu awali. Meza kuu itifaki imezingatiwa, wanahabari wote kwa ujumla. Nina mengi sana rohoni, lakini kwa kawaida kule jeshini huwa tunatangulizaga askari wa miguu, sisi wa mizinga tunakuja nyuma. Kitenge njoo. Anza hapa.
Ndio. E bwana, ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mwenzangu Zembwela, sisi tumepewa jukumu kubwa la kuinogesha siku ile ya wananchi.
Subiri. Tuna askari mwingine wa miguu anatakiwa aanze. Dalavida, Dakota, njoo.
Ndio.
Njoo. Njoo.
Ni kweli, ndio.
Njoo askari wa Mwambuli. Tunaenda kwa mipangilio Chumvi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunaenda kwa mipangilio. Huyu ni Mkongo aliyezaliwa Tabora eh?
Ndio.
Mzee, mbona nichapishia? Achelewe kuuliza. Shaulizwa sana sasa unataka kukandamizia au usifanye hivyo.
Kabisa.
Ndio.
Umeniita?
Ndio hivyo na mnogeshaji wewe.
Mimi niwaambie tu kwamba tumejipanga na tuko vizuri. Labda kuna style ya kutambulisha wachezaji, si niseme ama tanyofolewa.
Wataiba.
Watachukua wamevurugwa. Maana yake mpaka wamesema wao wako legelege, wako hoi. Kwa hiyo sina sababu ya kusema sana, labda niwaambie tu kwamba ile energy iliyotumika mwaka jana ilikuwa ni 30%. Sasa ya mwaka huu inaweza ikavuka 30 ikawa 50. Sasa kama ile ya 30 uliiona ilikuwa vile, hiyo ya 50 itakuwaje? Yeah, ndio hicho tu. Unasemaje?
E bana, umemsikia hapa Misi Dakota, mmoja ya wanogeshaji hawa siku hiyo ya Jumamosi, siku ya wananchi. Kwa hiyo sisi watatu tumejipanga vizuri kabisa na tutawatambulisha kwa kishindo kabisa wachezaji wa Young Africans, na tutainogesha shughuli yenyewe, maana shughuli unajua hainogi bila kunogeshwa, na wanogeshaji ndio sie kama alivyosema na mwenzetu ni Zembwela. Sasa mimi ni chumvi, Zembwela ni ndimu na Dakota ni pilipili. Karibu, karibu ndimu.
Ni kawaida sana watu wengi wamezoea na kuweka kichwani kwamba kwanza niwaondoeni mashaka, kuweka kichwani kwamba pilau mboga yake ni kachumbari. Kachumbari si mboga, ni kinogesho eh? Kwa hiyo pilau litalika tu. Tunawakaribisha siku hiyo, pilau litalika. Waswahili wanasema pilau dagaa ni watamu sana ikiwa usikilizi harufu ya pilau kwa jirani. Sasa sisi tutakuwa na pilau letu pale, wanaendelea kula dagaa wao wale tu. Niwakaribishe sana watu wa Yanga. Na kama ilivyokuwa ada, Dakota ana dogo, Chumvi ana dogo, mimi sina dogo. Ukitujumlisha hapa, nilikuwa nataka niwaambie tu wana Yanga, mara kadhaa wamekuwa wana wasiwasi, Vizembwela majimaji ya Songea au Moro United. Majibu yanakuwa wazi kila wakati ninapoitwa katika hili jukwaa. Nyeupe ni nyeupe, mimi niko wazi kama vazi la Kaaba. Tukutane vizuri sana pale uwanjani. Na hii niwaambieni tu, siku zote, siku zote. Dakota amewaambia kwamba ilitumika 30% Mwaka jana nilikuwa niko safari, nilikuwa niko nje, nilikuwa nina donge kweli kweli, kwa sababu nilikuwa naiona ile timu kama ningeongezeka pale sijui mngekuwaje. Kwa mara ya kwanza nafikiri mlimuona Kitenge akikata kiuno, ni jambo ambalo halijatokea. Dakota alikuwa anajitahidi kumuongoza huyu ndugu yangu kama mimi, maji ya gogo sisi hatuogi. Sasa niwaambie wana Yanga wasitie shaka na wala wasiwe na punje ya wasiwasi wowote. Watembee kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo, waujaze ule uwanja kama ambavyo ilivyokuwa ada. Nakumbuka mara ya kwanza tunafanya hivi watatu ndio tulizalisha lile neno la mwananchi Dakota lile. Sasa safari hii nafikiri litakuwa zaidi ya vile. Rafiki yetu alikuwa analitia kidogo kigumizi, ile inaendelea tu vile vile. Wananchi!
Beauty, beauty. Asante sana.